Kuponywa na Yesu. Biblia inasema ya kwamba walipoponywa na Yesu, Yesu akawaambia waende wakaweze kujionyesha kwa makuhani. Walienda wakajionyesha huko. Lakini kuna mmoja ambaye alifunuliwa ufunuo huu wa kurudi na kusema asante. Waliponywa 10, lakini aliyefunuliwa jambo hili la ajabu la kushukuru alikuwa ni mmoja. Yesu akauliza, hamkuponywa 10? Wengine 9 wako wapi? Yaani Yesu, hata Yesu mwenyewe alishangaa. Mwambie jirani yako, Yesu alishangaa. Ya kwamba mtu amefanyiwa jambo kubwa namna hii, lakini hajarudi kusema asante. Yesu alishangaa. Maana wakati huo watu wenye ukoma walikuwa na shida nyingi. Watu wenye ukoma hawangeweza kukaa hapa vile tumekaa hivi. Watu wenye ukoma walikuwa wametengwa, wanakaa mahali mahame peke yao huko. Hata wanapopelekewa chakula, mtu anaweka chakula kwa mbali sana, anasukuma na kijiti, kwa sababu ugonjwa wa ukoma ulikuwa unaambukizana. Haleluya. Wale watu wakawa wana shida. Mtu wa ukoma alikuwa anateseka, na wengine wakawa viungo vyao vinakatika vidogo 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 mpaka mwili unaisha. Hawa watu walikuwa na shida nyingi sana. Lakini imagine walipokutana na Yesu, mfalme wa wafalme, Yesu akawaambia, mmepona, endeni mkajionyeshe kwa makuhani, maana tayari mmekwisha kupona. Biblia inasema walipokuwa wanaenda wakaona kweli wamepona. Hatujui hawa 9 walielekea wapi. Tukiimagine, naweza kuona ya kwamba kuna wengine walienda kusherekea. Haleluya. Yaani walienda kufanya party. Sasa jirani yako tena, ushawahi kufanyiwa kitu kizuri alafu ukatengeneza party? Tengeneza party. Uliza jirani yako. Ushawahi kutengeneza party kwa sababu kina kitu umefanyiwa, umefurahia, ukatengeneza party? Anasemaje? Ushawahi kufanya? Walienda wakatengeneza party wengine. Wengine labda walikuwa wakaenda kutafuta hao watu wao, Wawaonyeshe. Wengine labda, wengine pia wanaweza kuwa walienda na kusimanga wale ambao walikuwa wamewachukia, wamewaacha, wanaambia sasa angalieni, sasa nishapona sasa. Sasa niko vizuri sasa. Sasa utanitambua sasa. Huenda kuna taswira hizo zote zilifanyika. Haleluya. Wengine waliona nimekaa upweke siku nyingi, hii ndio time ya kwenda kutafuta rafiki nikae naye. Mnanielewa eh? Mnanielewa eh? Haleluya. Maana nilikuwa nimetengwa, sina rafiki, sina mtu wa kuniambia I love you, lakini leo vile nimepona hivi watanipenda. Lakini mmoja alifunuliwa jambo la ajabu, sema mimi nitarudi kwa yule aliyenitendea muujiza huu, nimwambie ninashukuru. Sina kitu kingine cha kumpatia, lakini naenda kwa maneno yangu nimwambie ninakushukuru. Maombi ya Wakristo mengi yamejaa kutaka na kutaka na kutaka, yamejaa nipe, nipe, nipe. Maombi mengi ya kufunga yamekuwa, Mungu, niko kwa siku 3 mlimani, ninaomba unipatie mume, unipatie mke, unipatie watoto, unipe kazi nzuri, nijenge nyumba nzuri, ninunue gari nzuri, ili walionicheka wanijiju sasa. Maombi mengi ni ya kutafuta. Lakini leo Mungu anazungumza na mimi na wewe. Kuna siri katika kushukuru. Tunapoenda mbele zake na mioyo ya shukrani, shukrani inafungua mbingu. Shukrani itasababisha uponyaji kwa nyumba yako, itasababisha kuongezeka kwa maisha yako. Na mwalimu akakuzia vifungo hivyo vyote. Haleluya.
Wakati Yesu aliposhukuru kwa ile mikate mitano na samaki wawili, chakula kiliongezeka, watu 5,000 na zaidi wakala, tena chakula kikabaki. Kwa hivyo shukurani inasababisha increase katika maisha yako. Haleluya. Tunapojifunza kuwa watu wa kushukuru, kuna vitu Mungu ataviongeza katika maisha yetu. Kuna viwango vya utumishi Mungu atainua katika maisha yetu. Kuna milango mikubwa itafunguka mbele yetu tunapojifunza kushukuru. Wana wa Israeli walikosa hili. Na walipokosa hili lilisababisha hawakuingia kwenye nchi ya ahadi. Wale walioingia katika nchi ya ahadi ni wale waliozaliwa zaliwa huku ndani ya jangwa. Haleluya. Ni kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa watu wa kusahau haraka yale ambayo Mungu ametenda katika maisha yao. Imagine wamefika kwa bahari ya Shamu. Mungu ametenda muujiza. Bahari imefunguka, wamepita. Wamefika ndani ya jangwa, wameanza kunungunika. Wanasema Musa umetuleta huko jangwani. Tunakumbuka matikiti tulikula huko. Tunakumbuka nyama tulikuwa tunakula huko. Umetuleta hapa tufe hapa jangwani. Ungetuacha tukae huko. Huko kuna makaburi huko tungezikwa. Wakasahau kushukuru Mungu umefungua bahari, adui wakamezwa, tukaona Baba tunasema asante. Wakasahau. Wakaendelea ndani ya jangwa, kukawa hakuna maji. Kitabu cha Hesabu, wazungu inaitwa Numbers. Amen. Kisoma mlango wa 20 pale kuna muujiza Mungu alitenda, maji yakatoka kwenye mwamba. Ukiteremka mlango wa 21 tayari wameanza kunungunika. Na manunguniko haya yakasababisha Mungu akaachilia nyoka wa kuwauma. Nyoka wakaanza kuuma watu kwa sababu wamejisahau haraka. Badala ya kushukuru wananungunika, nyoka wakaachiliwa. Tunapokosa shukrani katika maisha, tunasababisha vitu vingine vianze kuharibika katika maisha yetu. Tunafungua mlango kwa ibilisi kuanza kuleta uharibifu katika maisha yetu. Lakini shukrani itafunga mlango wa muovu kuingilia. Haleluya. Shukrani ni mlango unafungwa ili adui asiingie kutusumbua. Jirani yako tena. Unaweza kumbuka mwisho ulifunga ukamwambia Baba ni asante lini? Ulifunga lini maombi tu, kushukuru tu peke yake? Uliza jirani yako tena. Haleluya. Haleluya. Anasemaje? Hata sikumbuki. Anasema hata hakumbuki. Kama kuna kitu ambacho kitagusa moyo wa Mungu ni wakati tutakapokuwa watu wa shukrani. Watu wa shukrani. Kusema Baba ni asante. Asubuhi ya leo nakushukuru umeniamsha. Asante umelinda familia yangu. Asante umenipa mkate wa siku. Manunguniko ndio hatari inaharibu maisha ya watu. Kuna watu maneno ya shukrani haiko karibu na vinywa vyao. Maneno ya kulaani na kunungunika ndio yamejaa katika vinywa. Baba anataka tubadilishe. Tushukuru. Tushukuru. Kwa kila jambo tushukuru. Kwa wale ambao wako na familia zao washukuru. Maana kuna watu hawana familia. Kuna watu hawana familia. Tunastahili kushukuru kwa sababu ya familia. Mungu ametupatia familia.
Unastahili kushukuru, maana kuna wakati ulikuwa hauna nguo, leo hii una nguo tatu. Ushukuru. Kuna wakati ulikuwa unafunga kwa lazima. Unafunga kwa lazima kwa sababu hauna chakula. Lakini leo hii unafunga kwa sababu unataka kufunga. Chakula iko lakini umefunga. Una sababu ya kushukuru Mungu. Kuna wakati wewe daktari alikuwa amejua tu dawa yako ni fulani. Akikuona tu ukiingia anasema mtilie ile. Maana ulikuwa ni mteja wake. Mwaka umeisha haujaenda huko. Hata anashangaa ulipotelea wapi. Una kila sababu ya kushukuru. Kuna mtu anastahili kushukuru hata kwa ajili ya huyo mume jambazi. Mama, unataka kutuangusha sasa. Maana kuna watu wanatafuta hawana. Unastahili kushukuru kwa huyu mama. Mbona unasema huyu mama ni pepe pepe pepe? Shukuru. Siku ile akiondoka ndio utajua umuhimu wake. Tunapaswa kushukuru kwa sababu ya watoto tuko nao. Kuna watu hawana watoto. Tuseme Mungu alinipatia mtihani gani huu? Mungu alinipatia majaribu gani haya? Hili litoto sijui lilitoka wapi. Lazima ubadilishe usemi wako. Uwe na moyo wa kushukuru. Baba, ni asante kwa huyu mtoto, maana ninajua huyu atakuwa mwinjilisti wa mataifa. Na itakuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu hawatakuwa majambazi, watakuwa wahubiri wa Injili katika jina la Yesu Kristo. Tunapomshukuru kwa ajili yao, Mungu anawabadilisha. Siku ya leo kuna watoto watabadilishwa na Mungu kwa sababu ya shukrani zetu tunazozitoa ndani ya hii madhabahu. Watoto wetu watabadilishwa. Wale ambao walikuwa wameharibika wataanza kuwa wazuri, wataingia kanisani wamwabudu Mungu kwa sababu ya shukrani zetu. Wale wazee ambao wamekataa Mungu, kupitia kwa shukrani yako, mume huyo ataingia kanisani, atakuja kumtafuta Mungu, atasema nataka niende nione mahali unashiriki, maana ninaona mambo yamebadilika. Shukrani itafanya mambo yabadilike katika maisha yako. Mzee atakufuata tu. Mama, yule wangu ni jiwe. Hata kama ni jiwe, jiwe kula pembeni Yesu Kristo, likiangukia ile jiwe linasagwa sagwa. Alikutana na Sauli barabarani. Sauli alikuwa anaenda kuua watu wa Mungu, lakini alipokutana na huyo alibadilika. Huyo ndiye yule yule tunamwabudu, tunayemtukuza, yule yule jana, leo, kesho na hata milele. Anaweza kubadilisha. Badilisha maombi yako, anza kushukuru. Mwambie Bwana, ninakushukuru maana najua huyu mwanaume tutaenda na yeye kanisani. Na unashukuru ukishika hicho kiti kiko karibu na wewe. Na unasema Baba ni asante maana ninajua atakuja kukaa hapa. Atakuja kukaa hapa. Atakuja kukaa hapa kwa jina la Yesu. Na inafanyika kwa utukufu wa Mungu. Shukrani itanyamazisha midomo ya watu wabaya katika maisha yako. Yes, uwe mtu wa shukrani tu. Unamshukuru tu Mungu. Namwambia Baba ni asante. Asante kwa majirani zangu. Asante maana unawanyamazisha. Na wananyamaza katika jina la Yesu. Kama alikuwa anakuchokoza, asubuhi akiamuka anakuwekea nyimbo za kukuchokoza, atabadilika, atakuheshimu, atakuambia nataka niende huko kanisani. Shukuru kwa ajili yake. Na atakufuata kanisani katika jina la Yesu Kristo. Tuache manunguniko. Oh, alimwaga maji. Oh, alitoa nguo zangu. Tuache manunguniko. Manunguniko yalisababisha wana wa Israeli waliangamia jangwani, hawakufika kwenye nchi ya ahadi. Kama kuna kitu kitakufikisha kwenye destiny yako, uone baraka za Mungu katika maisha yako, ni kujifundisha kushukuru Mungu kwa kila jambo. Yes. Ni kushukuru. Hallelujah.
Kushukuru. Baba, ni asante maana leo nimekula mchicha. Ni asante maana ninajua kwa uwezo wako hata mimi pia meza yangu itabadilika. Na itabadilika katika jina la Yesu. Wewe pia utafurahia maisha katika jina la Yesu. Jifundishe kushukuru kwa kile kidogo umepata. Unaposhukuru kwa kidogo utapewa kikubwa. Hey! Mtu akuje kwako umpatie shilingi 200. Hata asante hakuna. Hata asante hakuna. Aende. Kishamaliza tena arudi. Akwambia nilikuwa naomba kama unaweza kunisaidia na 500. 200 hakushukuru. 500 utampa. Na kuuliza wewe, hata kama umeokoka umejazwa na Roho. Yaani umejazwa na Roho Mtakatifu. Yaani mtu hakukushukuru, ulimpa 200 na akachukua na left hand. Akachukua na mkono wa kushoto, na tena alichukua tu hivi na aka baada ya siku 3 arudi. Kwambia Mama Rehema, nilikuwa naomba kama unaweza kunisaidia kwa na 500. Mama Rehema utampa, si ndio? Umejazwa na Roho, utampa eh? Utamwambia hauna eh? Ah! Tunapojifunza kushukuru kwa mambo madogo madogo, Mungu atatupatia mambo makubwa. Kuna watu viwango vyao vitainuka vya utumishi kwa sababu ya moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani unasababisha vitu viongezwe katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Imetosha kunungunika, imetosha kunungunika, imetosha kulaumu, ni ushukuru. Shukuru, shukuru. Unashukuru. Ah, Jesus. Shukuru tu. Unamwambia tu Bwana ni asante. Kwa hili linaendelea kwa nyumba yangu, nasema ni asante. Maana ninajua uko na mpango mzuri kwa ajili yangu. Kwa hili linaendelea ndani ya kanisa, ninakushukuru. Maana ninajua una mpango mzuri kwa maono ya utakatifu. Unajifunza kushukuru Mungu. Shukrani inapeleka watu mbali. Shukrani inapeleka watu mbali. Watu ambao watajifundisha kuwa na shukrani kwa mambo madogo, Mungu atawapatia mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo hamtabaki chini tena. Bwana ataweka viwango vingine kwa sababu ya moyo wa shukrani. Na mtu anapokuwa na moyo wa shukrani, ni nini inafanyika kwake? Tumeongea hayo maneno asubuhi. Huyu mtu atamtukuza Mungu, atamsifu Mungu, atamwimbia nyimbo za sifa, atamwabudu. Na kitu kingine, mtu huyu atatoa matoleo yake bila kusukumwa. Hapo ndio kuna kazi sasa. Hapo kwa kutoa bila kusukumwa, kuonyesha shukrani yako kwa Mungu, hapo ndio kuna kazi. Hebu angalia jirani yako tena, anaangaliaje? Anakuangalia vipi? Shukrani itasababisha milango yako hata ya fedha, ya mapato ifunguke. Manunguniko inafunga milango, lakini shukrani inafungua mbingu. Mbingu zinakuwa wazi kwa sababu ya shukrani. Milango ya baraka inafungua kwa sababu ya shukrani. Manunguniko inafunga milango. Ujifundishe kuanzia leo kuwa mtu wa shukrani ili milango, madirisha ifunguke. Yes. Yes. Mtu wa shukrani atapiganiwa vita na Mungu. Atapiganiwa vita na Mungu. Wakati Yehoshafati alikuwa ameenda vitani na Waamoni na Wamoabu. Haleluya. Kuna siri ambayo Yehoshafati aligundua. Wakati wale wamejipanga huko na vifaa vyao, yeye alipanga watu wake kumtukuza Mungu.
Kumshukuru Mungu, kumwimbia nyimbo za sifa. Na Biblia inasema walipokuwa wanaimba nyimbo za sifa wakimshukuru Mungu, Bwana aliachilia utisho kule kwa ile kambi ya Wamoabu. Wakapigana wenyewe huko, wakapigana wenyewe huko. Shukrani itasababisha maadui zako wapigane wenyewe huko. Waliopanga njama kukuangusha watapigana wenyewe huko. Maana shukrani inasababisha Mungu aachilie kombora kwa hiyo kambi ya maadui. Yes. Yes. Walipigana wenyewe huko, wakamalizana. Yehoshafati alipofika na watu wake wakapata watu wameuana, wameisha. Repa shakata. Wakachukua vitu vyao, wakachukua hizo nyara kwa sababu ya siri ya shukrani. Ah, Jesus. Shukrani itasababisha yule adui apigwe. Wewe hautapigana, manake Baba anasema vita sio vyetu, vita ni vyake. Unapojifunza kumshukuru, mwambie Baba ni asante, maana unaona kile kinaendelea. Baba atainua mwenyewe panga huko na kufyeka hao maadui. Hautapigana na maneno, hautapigana na silaha yoyote, lakini shukrani itasababisha Mungu akupiganie na watashuhudia waseme hakika huyu mtu ako na Mungu. Yes. Yes. Shukrani itasababisha ushinde vita. Utashinda tu kwa kushukuru. Watu watafikiri wewe umechanganyikiwa. Badala ya kutukanana wewe unasema asante Yesu, ninakushukuru kwa yale unatenda. Yule adui anakutukana anasema angalia vile macho yako ni makubwa kama gololi, angalia vile miguu yako iko kama ya punda. Wewe badala ya kusema na wewe pia miguu yako ni kama ya farasi, wewe unamwambia Baba ni asante, maana unaona, unasikia na mambo makubwa yatatendeka. Hautapigana wewe, atakupigania. Ugundue siri ya kumshukuru. Ugundue siri ya kumshukuru. Ha? Kuna mtumishi mmoja aliniambia mwenyewe, mwambie jirani yako aliniambia mwenyewe. Aliniambia kuna siku alikuwa ameniwazia mabaya. Na hiyo siku Mungu akamshika. Akaona ameshikwa miguu hivi kama katoto kamezaliwa. Haleluya. Kameshikwa miguu. Ameangalishwa chini. Na huko chini ni bahari. Ni bahari. Anaambiwa sasa hivi ninakuachilia. Ninakuachilia. Kwa nini unapigana na mtumishi wangu? Na akaambiwa siri ambayo inafanya nimpiganie yule mtumishi ni kwa sababu ana moyo wa shukrani. Ana moyo wa shukrani. Ukishindana naye na kuangusha hapo. Na kuangusha. Ni uende kutengeneza na yeye. Alikuja kuniambia mwenyewe. Sikwambie jina kwa sababu ya usalama. Haleluya. Moyo wa shukrani utafanya adui zako wapigwe. Wakikukujia kwa njia moja watatawanywa kwa njia saba. Moyo wa shukrani. Haleluya. Unashukuru kwa kila hali. Mimi nakumbuka maono haya. Wakati tumekuja huku Shomoroni, waliokuwepo ilikuwa ni balaa. Ambie jirani yako balaa. Ambie balaa bini balaa. Kulikuwa hakuingiliki, hakupendezi. Na watu wakasema sasa hii mambo ya kanisa huku ni ndani ndani sana. Najua tukiwako kule town town inakuwa vizuri kidogo. Lakini mimi ndani ya moyo wangu nikajua hapa hapa kuna kitu kinaenda kutokelezea Nazareti. Mahali ambapo panadharauliwa, hapo ndio Mungu anataka kujiinua, kujitukuza hapo. Nikaendelea na kushukuru.
Kamwambia tu Bwana ni asante. Ninakumbuka hizi njia za hapa katikati ninazijua. Mwambie jirani yako, mama anajua hizi shortcuts. Mwambie. Mwambie anajua hizi shortcuts. Ni vile sasa kumejengwa sana, lakini nazijua. Kwa tuenda hivi, tuenda pale samaki, tuenda hivi, hivyo najua. Paka Bamburi. Natembea na mguu. Mwambie jirani yako achana na mchezo. Tumtafute Mungu. Ni kwa nini nilikuwa natembea na mguu? Ni kwa sababu huyu baba alikuwa ananipatia fare. Na sasa akinipa fare, nikifika kwa huduma, huduma imechacha. Mtu amekuja, mama niombee. Na mimi naomba. Sasa unajua mtumishi wa Mungu kutoka juzi hata sijakunywa uji. Ile fare natoa nampatia. Nitafanya nini? Nitapiga simu niseme ati nitapiga simu niseme tena nataka fare. Sasa niambia nilikupa fare. Umepeleka. Sasa hiyo ilikuwa sasa ni yangu. Siwezi kumwambia tena nitumie fare, maana nilipewa na nimetumia kwa huduma. Kile kinabaki nirudi 11. Route 11. Na kushukuru Bwana moyoni. Moyoni tu ni shukrani, asante Bwana. Asante Bwana. Na hiyo inanipa nguvu. Nafika Bamburi hata sijui nimefikaje bila kuchoka. Maana yake nilikuwa nashukuru tu, nashukuru tu, nashukuru tu, nashukuru tu. Nafika Bamburi na miguu. Leo hii siendi na miguu tena. Mungu ametenda mambo ya ajabu. Niko na kila sababu ya kumshukuru Bwana. Kwa umbali huu amenileta yeye ni Ebeneza. Siendi na miguu tena, lakini nikienda na miguu ukiniona natembea, nafanya mazoezi. Maana Daktari Peter aliniambia, mama tena saa nyingine utembee tembee kidogo. Kwa hivyo ukiniona pale kwa kapo natembea tembea, useme mama hana fare, nimeacha gari natembea nafanya mazoezi, maana tena hii inasaidia. Moyo wa shukrani utakufungulia milango. Nimeona kwa maisha yangu na niko na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Moyo wa shukrani unasababisha utakasike. Ninakumbuka wakati nilikuwa mimi ni mgonjwa. Moyo wa shukrani. Mwambie Bwana ni asante. Asante, na pale nimeisha. Pale nimeisha kabisa, lakini namshukuru tu Mungu, asante. Asante maana najua unanipenda. Asante maana najua unanipenda. Lakini watu wakija kuniangalia, naona vile wanageuka kwa ukuta, wanatoa machozi, ninajua hii hali yangu si nzuri. Ushakuwa mgonjwa mpaka watu wakikuja kukuangalia, mtu anageuka kwa ukuta. Yaani hataki uone kama analia. Alafu anajikompoza anarudi tena. Lakini mimi pale jicho langu lilikuwa sharp. Jicho langu lilikuwa naona vizuri. Jicho lilikuwa liko sawa. Mwili ulikuwa una nguvu, nimelala hapo lakini jicho liliona. Kwa naona vile wanaenda kwa ukuta, mtu anatoa machozi. Lakini moyo wangu nasema Baba ni asante, maana yale niliona. Niliona ukinitumia. Niliona watu wakiokoka. Niliona watu wakipona kwa mikutano mikubwa. Niliona ukinitumia kwa mambo kadhaa. Nashukuru maana ninajua nitapita hii hali. Nilipita. Nilipita. Leo hii nashuhudia kuna Mungu anayeponya, kuna Mungu anayetakasa, kuna Mungu anayerekebisha vilivyoharibika. Mungu anarekebisha unapojifunza kushukuru. Moyo wa shukrani tafanya utakasike tu.
In the name of Jesus. Usiwe mtu wa kunungunika. Uwe mtu wa kushukuru kwa kila jambo. Muonyeshe Mungu ya kwamba unashukuru. Yaani hii shukrani unaweza kuifanya kwa njia tofauti. Unaweza kuifanya hata kwenda kuangalia mayatima, kuonyesha Mungu ninakushukuru umenipa chakula. Na unapelekea mayatima, maana hawana baba, hawana mama. Wanateseka, wanalala na njaa. Unasema leo hii shukrani yangu napeleka kwa mayatima. Ninakushukuru Bwana umenibariki. Shukrani yako ni uonyeshe. Uonyeshe. Tununue hizi vitu. Nilikwambia mioyo imeyeyuka tayari. Mioyo imeyeyuka. Mungu alisema hii maeneo anatupatia yote. Na mioyo tayari imeyeyuka. Mioyo imeyeyuka. Kule tumepenya, hapa tunaendelea tena, huku nyuma tayari moyo umeyeyuka. Upande huu tayari moyo umeyeyuka. Onyesha shukrani zako kwa kununua vitu kama hizi. Nilikuambia vitu hivi tunapofanya si mali yangu, ni mali ya Mungu. Mimi nitakuwa siko, lakini wajukuu wenu na wengine ambao hata hawajazaliwa watamwabudu Mungu mahali hapa, watasoma kwa shule mahali hapa. Unapofanya hivyo unafanya kwa ajili ya Mungu, haunijengei mimi sifa. Onyesha shukrani zako kwa kuwekeza kwa kazi ya Mungu. Wakati matoleo imefika, usiwe mtu wa kunjamana ndani ya moyo. Mwalimu alifundisha unapeana cheerfully na furaha, maana unamshukuru Mungu kwa yale amekutendea katika maisha yako. Hallelujah. Wow, kuna mtu anaweza kwenda kufunga akaunti yake kwa sababu ya kuonyesha Mungu vile anavyompenda. Inasema mwanadamu anajenganga nyumba yake peke yake bila msaada. Hivyo hivyo unaweza ukafanya kitu kikubwa binafsi kwa kazi ya Mungu bila kusukumwa. Kuonyesha vile unashukuru, vile unampenda Mungu. Kumshukuru mbali huu amekuleta, amekutoa mbali. Angalia vile ulivyo leo. Hata kuna watu ndani ya nyumba hii, kuna watu wanawaambia, kweli ni wewe, siku hizi unapendeza, umebadilika. Si ni kweli? Si unaambiwa umebadilika? Si ushukuru kwa sababu umebadilika? Unashukuru Mungu umenibadilisha, umebadilisha afya yangu, umebadilisha kuvaa kwangu. Niliwaambia hata kuvaa vizuri ni vizuri, unaleta utukufu kwa Mungu. Moyo wa shukrani. Uliza jirani tena, kuna kitu umetembea nacho cha kuleta shukrani kwa madhabahu ya Mungu? Muulize tena, maana tunafika hapo sasa.